Yeah, habari zenu. Nimepokea taarifa za kuachishwa au kusimamishwa kazi. Niseme kuachishwa kazi kwa Babra Kambogi na msaidizi wake Onesmo pale DStv. Kwanza nipende kuipongeza management ya DStv Nairobi, na kwamba naweza nikasema kwamba hii hatua imechelewa sana kufika. Hii hatua ilitakiwa ichukuliwe siku nyingi sana. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa hatua hiyo nzuri ambayo italeta heshima kwenye tasnia ya filamu Tanzania na Afrika Mashariki kwa waandaaji, hasa waandaaji ambao wanajitoa kwa jasho na damu, kutumia vipaji vyao, kutumia fedha zao, wanafanya vitu vizuri, alafu wanakutana na vikwazo kama hivyo ambavyo DStv wamevichukulia hatua. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuiomba Azam Media, mkurugenzi Abubakar Bakhresa, waweze kuwaondoa haraka sana pale Azam Media. Wasiwasi Mwabulambo, Sofia Mgasa, Siji Benefika na dada mmoja anaitwa Fatuma, sijui jina la pili, lakini hawa watu wamekuwa ni vikwazo vikubwa sana kwa waandaaji wa filamu na tamthilia. Hasa huyu kaka anaitwa Wasiwasi ni mtu ambaye anachukua rushwa, ni mtu ambaye anapenda fedha na amekuwa vikwazo sana, hasa kwangu mimi. Nina ushahidi wa kutosha. Wewe Wasiwasi Mwabulambo umechukua 800,000, nilimpa dada anaitwa Judith, ukachukua 800,000 ili kupitisha kazi yangu, lakini ukaipiga chini. Kwa hiyo namuomba mkurugenzi Abubakar Bakhresa aweze kuwatoa hawa watu. Wanamtia najisi mzee Saidi Bakhresa, mzee wa watu, mzee wa Kiislamu, wanamtia najisi kwa rushwa zao za kipumbavu. Asanteni sana.